Natamani Baba nione wema, lakini kweli na ukosa. Natamani dunia hii niwe na amani, lakini sina. Ewe Yesu uliye mwangaza wangu, taa yangu, na kuhitaji.
Tokea nimeanza kuimba, yani kumuimbia, sio kuimba tu, kumuimbia Mungu, maisha yangu yamebadilika kwa 98%. Nilivyokuwa na sasa ni tofauti sana. Kwanza kabisa imenipa nafasi ya kuweza kulijua neno la Mungu. Hiyo ni faida kubwa sana. Sikuwa mtu wa kuwa karibu na kusoma neno la Mungu, lakini kwa kuwa ninaimba, alafu ujumbe ambao ninaimba unatakiwa ukagange moyo wa mtu, ukaponye nafsi ya mtu mahali fulani, ni lazima nikae kwenye neno la Mungu, kwa sababu tumeambiwa tusiongeze lolote au kupunguza chochote kwenye neno la Mungu. Na pili, nimepata watu wengi sana ambao wanaendelea kunisapoti kwa kile ninachokifanya. Yaani watu ambao sikuwahi kukutana nao huko before, nimekutana nao nilipoanza kuimba. Lakini pia nimejua watu wengi ambao sikuwahi kuwajua kupitia. Kwa mfano leo mimi kama sio kuimba, ningewezaje kuja Wasafi Media? Hii ni sababu ya kuimba. Kwa hiyo hii ni faida tosha ya mimi kuwepo hapa. Na faida nyingine mimi niseme tu, Mungu amenipa uwezo wa kuwa kwenye level ambazo sikuwahi kuwa nazo. Sikuwahi kuwa mwimbaji, lakini sikuwahi kuwa inspirational speaker. Lakini leo nasimama kama inspirational speaker. Na mwaka jana nimefanya inspirational speaker nyingi sana ambazo sikuwahi kufikiri kama nina kitu hicho. Lakini kitu kingine ambacho ninakiona, Mungu amenipa studio wakati ambapo pamoja na kuimba si kwamba ni hela ya gospel. No, ile juhudi ya mimi kusubutu kufanya, Mungu ameniwezesha kupata studio, si kwa sababu mimi ni mzuri sana, bali ni kwa sababu nimeamua kutii na kuisikia sauti yake. Kwa hizo ni faida ambazo nimezipata mimi. Nimefaidika kuwa na studio, nimefaidika kulijua neno, nimefaidika kukutanishwa na watu ambao sikuwahi kukutana nao.
Amini tu, amini tu, amini tu, amini tu kwamba, amini tu, amini tu kwamba yatendeka.
Okay, ndoto yangu mimi ni kuwa mwanamuziki. Kwa sasa ni mwimbaji, labda mtu anaweza asinielewe. Mwimbaji ni yule ambaye anapigiwa tu vyombo, alafu mwisho wa siku akashika maiki, akaimba na kutunga. Lakini mwanamuziki ni yule ambaye anaweza akapiga keyboard. Mwanamuziki ni yule ambaye anaweza akashika drums akaipiga na akaujua ule muziki kwa ndani zaidi, hata kuweza kuuchambua ili uweze kumsaidia. Kwa mfano usipokuwa mwanamuziki, hata ukienda sehemu kupigia chombo, huwezi kumwambia nataka kutumia key gani. Lakini ukiwa kama mwanamuziki unajua kabisa naomba nipigie hapo D, maana D ndio inacheza na sauti yangu. Kwa nikivijua vitu kama hivi nakuwa complete ni mwanamuziki.
Umefungua milango yangu na moyo wangu, neno lako likae kwa wingi ndani yangu. Haijalishi naona nini au nasongwa na nini, maana ahadi zako ni kweli na amini. Neno lako ndiyo taa.
Neno langu la leo ambalo ningependa nikupe wewe mtazamaji unanitazama muda na wakati kama huu, linatoka kwenye Mithali 24 ule mstari wa 16, nalo linasema, mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Akaondoka tena maana yake akasimama tena. Lakini mwovu hukwazwa na mabaya. Nizungumze kidogo. Haijalishi umeanguka mara ngapi ama nani alikuangusha kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kusimama na kuendelea mbele. Mungu wetu si mwepesi wa hasira. Yeye ni mwingi wa huruma, lakini pia mwingi wa rehema. Kwa ninaomba, inawezekana kwenye masomo yako hukufanya vizuri, ukafeli, ukatamani kujua, stop.
Unaweza ukarudia tena kufanya mtihani. Inawezekana kabisa ulikuwa karibu na Mungu, lakini from nowhere maisha yakakugharikisha ukaingia katika sehemu ambazo sizo. Kwa mfano, ukaingia kwenye ulevi, ukaingia kwenye kujihusisha na mapenzi ya ambayo hayakuwa sawa mbele za Mungu, ukafanya mambo mengi kanisani, ukakata tena kuondoka, ukasema uendi tena. Usijione kwamba hauna thamani. Atazamavyo Mungu si sawa na vile wanavyotazama wanadamu. Simama tena, endelea mbele. Hilo ndilo neno langu ambalo leo ninatamani sana kukupa. Usiangalie pale ulipoangukia, bali angalia kwa nini ulianguka ili usianguke tena. Endelea mbele. Kuanzia leo sema nasimama tena.
Nasimama, nasimama, sitarudi nyuma tena, mimi nasimama, ninajua nina wewe Yesu, nitafika salama. Baba nasimama.
Hello, asante sana kwa kuangalia The Next MVP. Ulikuwa na mimi Ritha Komba siku ya leo kama gospel singer. Mungu akubariki sana. Usiache kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Facebook natumia jina la Ritha Komba, Instagram natumia jina hilo hilo Ritha Komba. Lakini pia wimbo huu Nasimama unapatikana katika YouTube channel yangu inaitwa Ritha Komba. Wewe andika tu Ritha Komba Nasimama, unaweza kupata nyimbo yangu hiyo na nyingine zilizokuwa nyingi sana. Una chochote, una maoni, usisite kuwasiliana na mimi. Una kitu chochote ambacho unatamani au unahisi ninaweza nikakifanya kwako, DM mimi pale kwenye Instagram na mwisho wa siku nitakujibu kadri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza.
Natamani dunia hii niwe na amani, lakini sina.